Heshima na saluti kwako wewe ambaye time hii umekaa na unaitizama Mpenja TV kutokea popote pale ulipo. Hii ni Mpenja TV na leo niko na exclusive interview na moja kati ya comedian ambao wanafanya vizuri katika industry ya uchekeshaji kibongobongo. Hapa namzungumzia Mr Black. Tutakuwa naye hapa na atakwenda kutueleza kile ambacho kinamuhusu. Kutokea hapa utakwenda kumfahamu Mr Black na vile ambavyo vinaendelea kutokea kwake. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama. Piga namba zao za simu 0769800080 kwa mahitaji ya ulinzi majumbani, ofisini, mtu binafsi. Ukihitaji ulinzi wa cheki KFS Security. Lakini pia Vunja Bei ambao hawa wanatupa nguvu kubwa nao kwa sababu tumepewa ruksa ya kufanya vitu vingi, lakini Vunja Bei wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Mimi naitwa Ken 255, nyuma ya kamera Poison Kani. Bwana Mr Black, habari yako?
Ni aje?
Baba mwenye nyumba yuko sawa?
Alhamdulillah. Yuko sawa, Mungu anasaidia.
Hivi kuna mtu pengine anajiuliza time hii hapa, ile content ya baba mwenye nyumba ni real story ama ni kitu gani ambacho kilitokea, ama uliibuka nayo tu, yani uli chill ghetto hivi ukaamua nije nayo?
Ni content ambayo iko sawa, yani ina ukweli lakini haikupangwa kwamba eti ifanywe kwa sababu ni kweli. Ile ilikuwa tu katika kutokuwa na content, ile ni tangazo. Na kutokuwa na content nyingi ambazo tangazo linahitaji. Kwa ni moja ya content ambayo iliongezwa kama kukamilisha tu tangazo. So it's real. Yeah.
Okay, hivi kwa comedian, the way ambavyo una plani unakuja na content mpya, huwa mnashirikisha watu ama mawazo yako tu unayaamini? Kwa sababu tunafahamu comedian nyie hamnaga management ile kama kwenye lebo za muziki.
Sababu ni kazi yako ndo maana. Yaani ukiwa na kazi hiyo, iko kitu kinakuwa simple sana cha kutunga content na kila siku kuwaza content nyingine. Comedy ni uhalisia wa maisha ya watu hasa Tanzania. Kwa kila tunachokiona tunaweza tukikifanya kiwe funny. Yaani watu wacheke kupitia hiki ambacho tunakiona ni cha kawaida. Naweza nikatunga hata content kupitia hii tu labda like hapa hapa. Sio nzuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatunga sisi wenyewe. Ni baadhi labda tuseme wanatungiwa, ila siamini kama ni wote. Yeah.
Na huwa inachukua muda gani kutunga content mpaka kuileta mjini?
Yaani kwa sasa hivi haichukui muda wote. Yaani hatuumizi kichwa. Yaani sikwambie uongo. Hatufanyi kama ile kwamba tunawaza leo, kesho tutafute location tushoot, kesho kutwa ipostiwe, nothing. Ni namna tu ambayo wewe unafanya. Kama leo hii sasa hivi saa 11 umepata content. Sasa hivi na unaona kabisa hii content ni kali. Huwezi kusubiri kesho. Unatafuta taa yako kali, unatafuta wanao wanakusupport, mnategesha kamera, mnashoot, mnatupandisha muda huo.
Kwamba time hiyo hiyo, yani kwamba ukuja.
Muda huo tunapandisha. Tunashoot, tuna edit, tunapandisha.
Mr. Black, kuna kipindi tuliona kama amekuja na episode fulani hivi ambayo aliweka YouTube. Pengine kuna mafanikio yote ambayo ile content ilikupa, ile issue project yako ambayo uliifanya
Ai, niingizia hasara kubwa sana.
badala ya faida tena. Kwa nini?
Ndio maana YouTube sijakaa tena. Yaani unajua, nahisi niliingia kwanza kichwa kichwa. Nilivyoanza tu kufanya comedy kupitia YouTube, niliwekeza kile ambacho nilichokuwa nakipata kidogo. Nikawa nawalipa wale makameramani, watu ambao wanakuja kushoot, wengine wanatokea mbali, alafu mimi nilikuwa nashoot Bagamoyo ndani huko. Kwa watu wanatoka huko Chamazi, unajua wote tunawalipia, wanakuja kule, wanakula, wanakaa siku 4 siku 5. And baada ya kushoot zile episode, nakumbuka nilishoot episode kama 30, zikapostiwa 4 tu. Nyingine yote external iliharibika.
Sasa ilikuwaje hiyo?
I don't know, external ilikuwa na mambo mengi. External ya cameraman ilikuwa ina nani mambo ya harusi.
Okay.
Unaona kule kuna picha sijui za nini. Picha za watu birthday party. Sasa alipotoka huko kwenye sherehe, kwenye party, ilikuwa night, nakumbuka ndo namsubiria sasa mimi arudi then niendelee kuedit. Anambia nakuja saa 4 4, saa 6. It's like anarudi pale home kambini. Anaambia bwana external imedondoka sasa sijui iko vipi. Tunaweka hivi external isomi.
Bonge moja la hasara, yani video zote, alafu ilikuwa ni episode, kwa hiyo nilikuwa na uendelezo fulani hivi. Na zilikuwa zinafanya vizuri kwa sababu nilikuwa situmi linki wala situmi nini, lakini YouTube ilikuwa zinatazamika. Baada ya hapo nikaona hapana, hebu niacheni kwanza, siko sawa. Yeah.
Sasa kabla hujaingia katika project za kufanya kazi zako YouTube, pengine kutafuta mtu ambaye ana uzoefu, amefanya muda mrefu. Tunaona the way ambavyo CLAM VEVO ni moja kati ya comedian ambao inaonekana wanafanya vizuri sana YouTube. Au comedian hamnaga ushirikiano wa namna hiyo? Ulimcheki lakini mshikaji Clam na watu wengine ambao
Nani? Clam wengi sana tumewacheki. Ila kwa upande wangu mimi watu wanafanya YouTube, ila kwa upande wangu mimi ninaamini sana kwenye kuedit mimi.
Okay.
Yaani kuna vitu vyangu mimi navitaka, wengine waga labda hawawezi kuvifanya. Kimimi, mimi kama mimi. So hiyo hali ndo inaniponza kiasi cha kwamba ninaweza nikawa naandaa content ya YouTube ya dakika 9 ama dakika 8, alafu hapo pia kuna clip nyingine, alafu hapo kuna matangazo ya watu, alafu hapo kuna mambo mengi. Kwa hiyo ukuta sitofanya kitu. Naamini kama nitampata mtu ambaye tutaendana naye kama walivyowapata kina Clam, kwa sababu Clam yeye ni kushoot tu na kueditia. Mimi nikipata watu wa design hiyo wakaenda ninavyotaka mimi, sasa hapo ndo nahisi sasa nitaingia kwenye kazi rasmi, kwa sababu kutunga story na ni very simple and clear. Bado tu kupata hao watu, yaani kupata tu hiyo team kama team ndo hicho ni mpaka nijipate na mimi sasa niandae team niingie katika vitu serious kwanza.
Hivi kwa nini wasanii wa comedian hamnaga management?
Tunajua madhara ya management, pia tunajua faida ya management. Management kuwapata ni kama kumpata mwanamke wa kuoa
Mtihani.
sana, yaani usiamini kila mtu. Sio nzuri. Yeah, usiamini kila mtu. Ni wanabahatika wachache sana wenye management, na wachache pia hao pia kuna wengine wapo good, kuna wengine wananyonyeka, wanajuta.
Okay.
Kwa sababu ukiwa na management ina maana mmekubaliana kiasilimia, kuna 70 na 30. So kama kuna hela unaipata 100,000 umeisha.
Kwa namna gani sasa?
Una maana hapo hutakuja kupata hela tena. Just like kama mnagawana kitu, yani mnagawana umaskini kiasi, yani sijui naelewa vizuri.
Okay. Nakuelewa.
So kwa upande wa comedy mimi nahisi tunahitaji management, lakini hatuhitaji management ya yenye tamaa.
Okay.
Tunahitaji management ya kusogeza wewe sehemu fulani. Nahisi hapo ni mpaka kuna macomedian baadhi wabadilike. Sisi tunahitaji comedy international, yani tunahitaji comedy izungumzwe kitofauti. Na sisi ndo tunapoelekea inshallah baada ya mwaka huu. Sasa ni kama huu mwaka pia utaisha, inshallah tutafikia hayo malengo. Tutaanza kuona macomedian wote sasa hivi watakuwa na mandinga yao, magari, sio mandinga, magari.
Kuna tofauti ya ndinga na gari kumbe mzee wangu.
Yani kwa So mtaanza kuona macomedian wanakuwa na vitu vyao wanalingisha, yani kama wanamuziki mnavyowaona.
Okay.
Tukifikia hiyo level tutahitaji management sana.
Okay.
Management sisi tutamteua yoyote, anaweza kaa hata mke wangu. Umeona vizuri?
Akawa meneja wako.
Awe tu mtu wa masomo soko. Lakini kwa sasa hivi we don't need, kwa sababu soko letu pia ni gumu. Umeona vizuri? Yeah.
Ugumu uko wapi sasa nakati comedian mnaonekana sasa hivi mna nguvu, ndio naweza kusema kuna tasnia moja kati ya tasnia ambayo inatumika sana na watu kwenye biashara mbalimbali pamoja na comedian. Kuna mchongo fulani ambao kuna tangazo moja wanalipigaga mpaka watu wakasema mwana Mr Black unalipata nafikiri.
Yeah, Slim York. Amna, ni kusema kwamba sasa hivi ndo vitu vimefumuka, yani kwa hivi vitu hatujui ni upepo, hatujui ndio tumeanza. Umeelewa vizuri?
Ila kuna kitu watu wanakiona kutoka kwenu.
Ila kuna kitu vitu, yani kuna watu wanaviona, kwa sababu hii nahisi ndo new generation. Umeelewa? Yani hiki ndo kizazi kipya, hakuna kitakachotokea tena chengine. Watakaotokea wengine ni wengine, lakini hao unaona sasa hivi Mwanya, Shafi, Black, Ndalo, TX Dollar ndo new generation, yani kutoka Mpoki kina Mwanaane, right?
Joti.
Hawa ndo wanakuja wengine. So huku tunapoelekea hatua, mimi mwenyewe sijaelewa bado huu ni upepo ama nini, lakini kama blessings zipo nyingi sana. Kwa tunapozidi kuelekea ndo tunahitaji sasa kwenda kuona huko mbele. Sisi macomedian, mimi kwa upande wangu comedian sitaki niamini kwamba Ili uwe na gari inabidi upitie miaka 4 5 katika comedy, ukomae kiakili. Hapana, yaani nataka hili jambo liwe la kawaida sana kununua gari, kununua majumba, yaani liwe la kawaida sana kupitia upande wa comedy. Kwa hiyo tusubiri kwanza. Yeah.
Yes, wakati unaifikiria content ya kuja na content ya Freemason, pengine kuna watu wanaogopa ujue hivyo vitu. Haikukuletea shida mara baada ya kukamilisha au before familia labda we nini unakifanya hicho na vitu kama hivyo?
Mimi Freemason, sijui wengine, lakini kwa upande wangu mimi ninavyoichukulia Freemason nimekaa kivichekesho.
Unachukulia.
Kwa sababu
Yaani kwamba wewe Freemason unachukulia?
yaani unajua inachekesha, yaani unajua kwa sababu it's very simple. Stories zinazoongeleka mtaani, mimi nacheka. Kuna watu wanasema nini Freemason. Naye ametega ni Freemason. Mara akaja akamtaja Diamond Platnumz ni Freemason. Kwa mimi nakaa naangalia sasa, sasa hiki ni kituko kikubwa sana. Yaani huyo Freemason anayetajwa hapo ni mchizi tu. Yaani imefikia kipindi Freemason inadharaulika kiasi kwamba unaweza kutumiwa message na Freemason.
Au ukakuta mabango yameandikwa
Jiunge na 666, si unajua.
piga namba hizi.
Kuna machizo wanaku DM kabisa. Unataka kujiunga na Freemason tuma 5,000. Yaani nimekaa kivituko. Kwa hiyo mimi nimekuja kuirahisisha, yaani nilitaka niirahisishe hiyo kwamba ni very funny. Yaani mimi ninachokiona kupitia Freemason kibongo bongo ni bonge moja la content. Na ndio maana ilikuwa sawa, ndio maana comedian, ndio maana ile Freemason ulivyomuona pale, Freemason alivyoact mimi ni mtu ambaye anavuta sigara, koti lake baya, chafu, yani haeleweki, yani ni mchizi tu mshikaji, si unajua miosho mingi, si unajua anayayuka sawa fresh, lakini hana lolote, unajua hana hela, unajua.
Mieyusho mingi. Ile kuyeuka kwa pale pale.
Yeah, ni vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Mr. Black ni comedian ambaye amekuja na content za tofauti tofauti. Pengine ni comedian yupi ambaye alikuvutia sasa kuingia huko kwenye tasnia? Kwa sababu inaonekana kama aina style yako ambayo unafanya ya comedian iko tofauti, yani kama haijawahi kufanyika fulani, kama hiyo content ya baba mwenye nyumba, ni vitu ambavyo kama vipi yani ambavyo vimekuja.
Ni vipya, ni vipya. Ni vipya, alafu pia tupo wawili ndo tulikuwa tunafanya hivyo. Ni Tex na mimi nahisi. Kupiga simu hivyo hivyo. Tunaongea na simu. Ni vipya, new generation, lakini kwa waliotuvutia ni wale wale ambao wameacha comedy wengine. Wale wale ambao wanaendeleza comedy wakina Joto, wakina nani, ndo wale wale. Ila kutamani kufanya sana, nahisi ni hawa pia ambao nipo nao katika generation.
Okay, hii ambayo uko nayo.
Ambao nipo nao. Kina Julmaster nahisi, kina Mwanya, wote wamenishawishi, Shafii huyu, wote. Na kuna kushawishi sehemu aina mbili, right? Kuna kushawishi kwamba unataka kuwa kama mshikaji, alafu kuna kushawishi kwamba kuona kwamba hili jambo kumbe ni simple sana.
Kama ilivyokuwa kwa Freemason.
Kwa hiyo nilipomuona Mwanya, just like nilikuwa napenda content zake, lakini kwa nini zinaenda viral? Kwa sababu alikuwa hatumii nguvu sana, sijui kwa upande wake, lakini hatumii nguvu sana. Ni mtu ambaye tu wewe shuma miti na clip linaondoka kupitia Shafii, labda masuala ya clip pia inaondoka. Motivation, yaani ukimmotivate mtu anacheka. Basi tuende zetu. So nilivyoingia nahisi ndo hivyo, Mungu akabless, Mungu akabless, Mungu akabless, Mungu akabless. Pia nakusali sana. Yes, nimefikia nje ya matamanio yangu. Mimi nilitamani kufikia sehemu ndogo, lakini Mungu akanipa zaidi na hapa.
Ambayo
Yeah.
hivi clip ya kwanza ambayo Black uliposti alafu ikaenda viral, yani mpaka mwenyewe ikakushangaza, kama unaikumbuka unaweza ukatuambia, lakini pia ukashare na sisi ile siku ilikuwaje? Yani simu zilikuwa nyingi sana ama notification za kutosha zilimwagika hizi?
Kwenye njia mbaya, lakini nakumbuka kuna clip ilienda sana ambayo niliifuta baada ya dakika 45 na hisi 45 50 hivi. Clip nilikuwa namsema Manara, kuachana na Rushaina nilikuwepo.
Okay.
Nakumbuka. Ndio content ambayo after dakika kama 45 Yani dakika 45 kwa ishapiga viewers 20,000, kwa ishapiga Instagram alafu like 3,000, comment ni 160 nahisi.
Mm. Instagram. Mm.
Alafu zote ni kubwa kubwa, yani mtu anakulalamikia, yani unajua zile content kubwa kubwa, alafu mtu anakupiga, yani unakuta unaingia DM watu wameku call ended nyingi, watu wamekupigia sana simu, wengine wanakutumia maujumbe wanakutisha, wengine yani naona hapana, kaifuta.
Mm.
Yani ile clip aisee, nilikaa kwanza sikasema si shoot tena.
Ulitaka kuacha kabisa mambo ya comedy?
Nilitaka kuacha kabisa kwa comedy.
Ah.
Mbona nimefanya? Mbona wenzake mbona wanakubali? Ile ndio ilienda sana viral.
Mm.
Lakini pia katika content ambayo ilienda sana viral ni content ya Mama Samia.
Mm. Mm. Ilikuwaje?
Mama Samia ndo nahisi kabla hata baba mwenye nyumba.
Mm.
Na content imeni surprise sana, afu nilipokea simu kesho kutwa yake.
Mm. Kutoka juu.
No, nilipokea simu kutoka kwa mtu fulani hivi, ni mtu wa media.
Mm.
Akanipongeza sana. Akanipongeza akaniambia, unajua unachokifanya ni kikubwa sana. Mimi nikajua nilifanya utani, alafu baada ya ile clip nakumbuka marafiki zangu wakawa wananitisha.
Eh. Mm.
Alafu ni clip ambayo niliposti, kesho yake simu yangu imeisha charge, yani imezima. Kwa hiyo kesho kutwa yake ndo simu naiwasha, alafu naangalia notifications za TikTok zimepanda. Nilikuwa na followers sio 2000, sio 1000, nikapata followers hadi 8,000.
Mm.
Sijui yani mambo mengi, yani unajua nimechanganyikiwa, alafu ma comment, wewe shauri yako.
Mm.
Alafu ndio ile simu inaingia. Alafu akaniambia unafanya kitu kizuri sana, ngoja nikuwekee hela ya soda. Sasa katika ile kuwekea hela ya soda ile na zubaa zubaa timu ambalo umeingia kama 150,000 hivi.
Mm.
Ha.
Yaani ilimvutia tu mchizi
Chizi tu yani kavutia, yani nikasema unafanya kitu kizuri sana, umehamasisha.
Mm.
Chizi tu yani, unajua zile umehamasisha.
Kwenye system au
Not so, not kwenye system.
mtu tu mshikaji yani kama.
Chizi tu yani mshikaji yani ni mwana tu kwenye media, na si kwenye media fulani hivi no, sio vizuri kutaja.
Okay. Mm.
Lakini mchizi tu yani kapenda video, akanipa ile 150.
Mm.
Nikataka nimjue, nikamwambia sawa bro, asante.
Mm.
Unajua kwanza nimeshtuka.
Ina maana mpaka
Soda gani 150,000? Na kwa nini unitumie? Wewe ni nani?
soda 150,000 kwanza kama.
Alafu nikataka nimsikilize kwamba aseme tu neno tukutane.
Mm. Okay, ingekuwa mtiti.
Ndo angenijua vizuri. Wewe huwezi kukutana.
Sio unayeyuka mwanetu.
Kisa 150.
Eh. Wewe si Freemason fulani hivi ambao unakuja na kuyeyuka.
Kipindi hicho Freemason hamna lolote.
Bado hata koti hujapata.
Sijapata koti.
Eh.
Nikakaa nikamsikilizia mchizi kweli alinipotea yani ule ai.
Mpaka kesho hujui ni nani.
Simjui ni nani.
Hasa inawezekana ni mtu alikuwa kutoka na system.
Siamini. Alinitajia kabisa jina. Nilienda kumDM. I mean niliangalia page yake kwa followers kama 250,000.
Mm.
Hayupo kwenye system. Ni mshikaji. Niamini mimi ni mshikaji.
Chizi tu.
Ni mshikaji tu yani. Yani kanijua umenichekesha sana.
Mm.
Kanitumia kimoja. Kwa hiyo yupo katika media kubwa tu.
Mm.
Yeah.
Hivi uwaga inakukata kiasi gani kwamba umefanya content and then unaona comment chache 3, 5, 10, huwa unajisikiaje? Na pengine unavyofanya content ya mategemeo yako huwa ni upige kiwango gani ambacho unaona yes hii content imeenda?
Mimi nimevuka katika level ambayo mimi nilikuwa na level ambayo nilikuwa naamini ni content yangu isipofikisha viewers yani KK hizi sijafanya vizuri.
Mm. Mm. 1000, 2000, 3000.
I mean 10, kuanzia 10 kuendelea viewers, right?
10, okay, 11 fulani. Okay.
Naona kabisa
Sijafanya kitu.
hapa nimevurunga hapa. Ila kwa sasa hivi
Mm.
sio mtu wa kufuatilia iko sana, kwa sababu mzee wangu marehemu alinifundisha, aliniambia ukitaka kujiingiza katika stress ni kujiweka huko, yani kuona kama kitu chako hakijaenda wakati kinatazamwa sana.
Kwenye
Mimi nikawa simwamini mzee. Nakumbuka siku moja nilishawahi kukutana na mtu Kigamboni, tulikuwa tunaenda kufuatilia issue ya kiwanja Kigamboni, alikuwa ananihisia klipu ambayo ni klipu haina lolote, mimi siipendi.
Mm.
Yaani ni klipu tu ambayo nahisi ilikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaifuta.
Mm.
Alinihadisia ile klipu na alinionyesha katika simu yake, alidownload. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo tangia pale ndo akaniambia sio vitu haviendi, vitu vinaenda, lakini usiseme kwamba target yako eti ni kitu fulani afu haujafikia afu eti unakata tamaa.
Vitu vinaenda. Mm.
No, nothing. Yani kuna vitu vinaenda. Yani amini hata kama havijawafikia watu ambao unawataka, kuna watu baadhi ambao yani washakiona tayari.
Shakiona hata kama walike.
Yes, so kaa ushawe cool down. Kwa sasa hivi sina level ya kusema kwamba target yangu nione clip fulani imeenda, ila natamani sana niwe nagonga viewers milioni 1 milioni 1.
Hiyo ndio plan yako.
Ndo plan yangu, yani page yangu ichafuke kihivyo. Na inshallah kuna content ambazo mimi nazifikiria. Mimi ni mtu wa plani, tutajua tunafanyaje, lakini sisi tunataka tuende sasa hivi kutazamwa na kila mtu, yani content yangu kila mtu aone. Mimi sitaki kuigiza kwa kuongea kwa sasa hivi.
Okay, ile kama cha fulani, okay.
Nataka my yes, my yeah.
Mr. Black umewataja hapa comedian wenzio, umemtaja Mr. Mwanya, Shafi. Ikatokea ukaulizwa swali ni utaje top 5 ya comedian ambao Mr. Black anawakubali ama anaona kabisa wanastahili kuwa namba 1 mpaka namba 5. Nataka unitajie kuanzia namba 5 mpaka 1 pale tushuke.
Mungu. Aya, mimi bwana katika comedian 5 ambao wananichekesha na in short nawakubali nje na kuwakubali kiwana. Tano nahisi atakaa pale TX Dollar. Yes, mchekeshaji poa. Lakini wanne atakaa J Kiporo, mdogo fulani hivi naye anajua. Alafu watatu nitamweka comedian huyu nani, Steve Mweusi, ni ananifurahisha. Alafu mbili,
Namba 2.
Namba mbili mimi nitamweka, namba mbili nimpe comedian anayenichekesha na namfuatiliaga mimi jamani. Think nani huyu bwana? Mimi namfuatilia huyu. Ila sasa hivi sio comedian bwana, ni clown nilikuwa nataka nimweke.
Kwa muda, okay. Sasa hivi sio comedian anafanya shughuli gani?
Yeah. Yeye anajifanya ni Kanumba. Alifanya ni mtu fulani hivi anafikiria sana. Alifanya ni Bongo Flava. Vina muda. Tutakutana naye tu pumbavu zake. Nahisi wa pili akae Ndaro. I think Ndaro. Ndaro ananifurahisha. Alafu nambari moja ni mimi, mimi najichekesha sana.
Kwa nini, ngoja kwanza, kwa nini Klamu anajifanya Kanumba? Comedian hujui anafanya bado.
Sio comedian. Wallahi hata ukimuuliza atakwambia mimi sio comedian. Na atakupiga.
Amesajili chama.
Yaani ukimuuliza usimuite kama comedian. Ni muigizaji wa watu maskini. Kanumba. Wakina Mainda ni eti mzee Magari. Hadi yule mzee yule. Mshikaji ajabu sana. Mwache lakini. Lakini ni chizi.
Mwanao lakini.
Kama ni mwanangu lakini ni chizi. Yaani kama katika masuala ya uchizi ni chizi. Yaani ni mtu ambaye hana akili.
Chizi mwenyewe.
Katika watu ambao hana akili ni yeye. Sijui yeye anafikiria nini. Anahisi kwamba kusema kwamba yeye sio comedian iko sio kichekesho. Wakati ni kichekesho tayari. Yaani mimi nacheka, mwache. Yes, nahisi namba moja ni mimi. Pale katika top 5. Mimi nachekesha, nacheka cheka, najichekesha. Think nikijiangaliaga huwa natumia muda mrefu sana nikikaa. Kama juzi kuna dogo alikuwa amecreate katuni zangu kwa vichekesho vyangu, kwa mfano Baba Mwenye Nyumba na Mariamu, nikawa naviangalia, nilikuwa nacheka kama sio vyangu. Kwa sometime mimi, yani kama vipi yani, kwa sometime mimi mwenyewe nikijiangalia nasema hapa mzazi alipata hasara.
Kama vipi yani?
Yeah.
Yeah, turudi hapo. Mpenja TV tunazungumza michezo by the way. Hivi ni rangi ipi ambayo inakuvutia sana kati ya nyekundu na njano?
Njano wewe hata ukisema Yanga na Simba.
Mimi niko kwenye rangi mzee wangu.
Sema ukweli.
Niko kwenye rangi.
Unazunguka sana. Yanga.
Nataka unipigie sasa ile pale mwanangu content yako ile ya nilikuwepo. Mechi ya Simba ulikuwepo?
Nachosema na ai ilikuwa. Ahmed alimwambia Kibu. Taya mkasema ukipata nafasi shinda, maana ndo goli letu hilo. Basi bwana. Kibu kasema tukifungwa sisi wa kwanza je? Ahmed kasema bana, umeambiwa ushinde. Basi bwana. Kibu alivyoenda uwanjani alipopewa mpira akasema jamani, kama tumefungwa na sisi tukija tukurudisha ile goli sitakuwa moja moja, tutawafunga kwao, kwani majina yafiko Arabuni.
Akapaisha.
Mechi yangu kuwepo nini mzee wangu?
Mechi Yanga sikuwepo. Bwana katika mechi yangu bwana. Kiukweli kiuhalisia kipicha Simba ndo walikuwa na mchezo mzuri sana Ijumaa. So ndo walianza Ijumaa, walikuwa na mchezo mzuri sana. In short, kiafrika kwa sasa hivi klabu za Kiarabu zimeshaanza kuziogopa klabu za watu weusi.
Ukanda huu.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu hata kwa sasa hivi favorite game ambayo inatazamwa kwa watu wengi sana sio Waarabu tena. Yaani sasa hivi watu wanaangaliwa ni hata ukiona page ya CAF ile inauchangamshwa ni timu tatu tu mule, Mwarabu mmoja, Simba, Yanga. Unaelewa vizuri? Kwa CAF pia ni biashara pia wameshaingizia huko ndani. Kwa mimi ninachofurahia sasa hivi ni kuiona Simba. Simba mimi sio timu yangu.
Okay.
Nikiona Simba ilivyocheza ile siku, imecheza poa. Hata kama waliloga, najua wamekomesha mahali. Sijui ilikuwaje kuruhusu ile goli moja. Au rais alivyoenda kwa mganga, waliambiwa bwana ni mnafungwa 5. Katika masuala ya kuondoa magoli
Unafanyaje?
tubakishe ngapi? Ahmed akasema baba tubakisheni moja.
Moja.
Yeah, lakini walicheza poa, walitengeneza nafasi nyingi. Kama ningekuwa kocha siku ile ile, mimi Saido asingemaliza dakika 90.
Kwa nini?
Saido ndo kaangusha timu nzima. Yaani Saido ni mchezaji poa sana, lakini mechi mtu ikimkataa inaonekana. So mtu sio kumaliza hata dakika 70. Ile mechi ilikuwa ni ya Miquissone, kwa sababu pia Miquissone ni mechi ya kisasi kwake, labda alikuwa anachukia Al Ahly, unaelewa vizuri. Katoka kunyanyasika, mwekeni yule. Onana alikuwa anaanza yule, wote, unaelewa vizuri. Yeah. Na kiupande wa Young Africans nahisi South Africa na mchezo wa kitoto.
Mchezo gani sasa kitoto?
Nakwambia ukweli, na South Africa sisi Young Africans tuliamini Masandawana watatutoa.
Okay.
Hata ukimuuliza nani before tuliwaelewa hivyo. Tulijua kabisa mchezo wetu utakuwa mgumu na tutafungwa. Lakini kwa ule mchezo waliotuonyeshea, msidanganyike, ule ndo mpira wao. Yaani msije mkasema eti South wanachezaje. Yaani pale ndo wamemaliza. Yaani ule ndo mfumo wao, na nimeona takriban mechi 6 hata wale washikaji wa Arabu wale waliofungwa kule katika ile mechi ya nanili ile ligi ile mechi sijui nini ile. Ndo vile vile yani. Umeona vizuri? Wanakuvuta tu urudi nyuma, wao kupiga counter attack wakufunge. Mchezo wa kitoto ambao sisi kocha yoyote yule ambaye hata kocha yule ambaye anachezesha PS4 unamuona tu mtu anaishia wapi. Kwa wakikaa vibaya sisi mpaka sasa hivi tunaweza kuenda nusu finali. Lakini wasitupitishe nusu finali kwa shangwe kiasi hicho, watapata aibu sana. Kwa sababu sisi tulikuwa na kosi gani Yanga? Niambie kweli, tulikuwa na kosi kibovu sana.
Kwa hapo lakini wachezaji wenu ambao
Nothing bro. Yaani kuna wakati, yani kuna hata Simba wenyewe si unajua, akikosekana tu Chama unaonekana hamna timu hapa.
Azizi alikuwa
Sio kwamba hamna wachezaji, timu tunatepeta. So tulikuwa tumekosa wachezaji wengi katikati. Watatu ni wengi sana. Aucho kuna Yao pale. Alafu kuna Pacome, wote hawajacheza. Alafu wewe badala ushinde
unaruhusu sana.
unaruhusu sare. Fresh match. Si mzito.
Mamelodi fresh mwana.
Tacheka. Wewe huko tunakuja na hatakuja kuamini. Na hisi mpaka sasa hivi haamini kwa sababu wameambiwa ambiwa tu huko kwamba kuna timu Bongo inawataka sio na nini, wameshapewa misifa sio na nini, lakini nawaambieni ukweli, sisi Yanga tunaenda nusu finali, ila wao sasa ndio wachague tuende nusu finali kwa penati au kwa magoli mengi. Yeah.
Bwana Mr. Black, kwa kumalizia, turudi kwenye Bongo Flava kidogo. Toka mwaka umepinduka, ngoma nyingi zimetoka. Nataka unitajie ngoma zako tatu za mwaka huu 2024 mpaka sasa hivi ambazo Mr Black pengine ndo playlist yake. Tatu tu kali ambazo wewe unazielewa.
Mi bwana nimetoa ngoma, nimetoa ngoma inaitwa Rafiki. Playlist yangu nitaweka namba 3. Rafiki ni noma, kali nzuri, na mwisho wa mwezi huu nahisi nitatoa EP ya ngoma zangu 4.
Pia nyingi.
Yaani tunajaribu kuwachanganya watu. Yaani unajua usikae wa kukalili. Taimba, taigiza, kesho nitaandaa timu, nitacheza mpira, nitaingia shirikisho.
Yaani watu wakawa wasema mpuzi ana nini lakini. So namba 3 ni Rafiki, ni ngoma kali ambayo nimeifanya. Namba 2 nitaipa nyimbo moja wanaita ni ya mwaka 2024. 2024 kuna watu wametoa nyimbo kweli?
Kuna Ga, kuna Mapozi, kuna nyimbo ya Ibra juzi katoa. Kuna nyimbo kibao, Ibra na Harmonize.
Ibra. Maskini.
Kwa nini hapo Ibra maskini?
Ah, ehe.
Comment yote kwa Ibra.
Kwa tatu. Sawa. Haya sasa ila Ibra. Kwa hivyo da ndo nyimbo namba 2. Mapozi imetoka mwaka huu.
Mwaka 2024 ya.
Mwaka huu. Maskini.
Mwezi wa 4 baba tumeondoka.
Nyimbo mbovu sana hii. Mungu shahidi.
Kwani wakati wanatunga nyimbo hawakuwepo?
Ilikuwepo.
Ilikuwaje?
Ah, jamaa yule aliambiwa. Hapo mshirikishe Young Lunya. Jamaa akasema, oh, hii nyimbo ni ya Blue hii, tusipomshirikisha haitoenda kwa Baraka. Basi bwana. Akabasi katika mavesi nyingine amshirikishe Alikiba. Oh, Diamond ndo awepo humo. Diamond kapeleka ngoma kanuna. Kama mnataka kunizidishe. Kaza sauti hiyo. Unalegeza sauti. Ya, basi Mapozi hiyo nambari 1 hapo. Namba 3, yani namba 3 Rafiki, namba 2 Da. Tatu, kwa sababu hakuna ngoma zilizotoka. Lakini ungeniambia favorite ngoma zangu 3 all the time.
Tatu. 4 sasa nataka.
4 muda wote, si ndio? Bwana, mimi bwana napenda nyimbo moja wanaita Dubula, ni ya mapiano kutoka South Africa. Alafu mimi napenda ngoma ya pili inaitwa You kutoka kwa Bruce Africa, mwanangu huyo. Alafu nyimbo ya tatu napenda wanaita Sishindwi kutoka kwa mwanangu Dayo. Alafu ya nne ni Yami.
Tiririka kama
No, we Tilika. Acha niwaambie hii story.
hiyo. Okay.
Nimempata, yes, nisi la I don't
Mwaka jana fulani hivi ilitoka.
jina ni mwaka jana ilitoka story.
Okay. Bwana Mr. Black, nikushukuru kwa muda wako.
Thank you so much.
Yeah, nakubali unafanya kazi nzuri sana. Yeah.
Simu ziite.
Simu?
Tutapigiana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyu alikuwa ni Mr Black. Kama utaulizwa swali utaje orodha ya comedian ambao wanafanya vizuri katika industry ya uchekeshaji, usipoweka jina la Mr Black linaweza likakukuta jambo. Mimi naitwa Ken 255, nyuma ya kamera ni Poison Kani. Hii ni Mpenja TV. Till next time, bye bye.